Tuanze kutaka radhi kwa hitilafu ya mitambo yetu iliyotokea pale mwanzo, lakini nikukumbushe tu kwamba mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almasi Nyangasa, na tuanze kukupatia muktasari.
Walifanikiwa kuwapiga risasi watu wanne kati ya wale kundi lile la watu kati ya 6 au 7.
Kumekucha mkoani Pwani, polisi waua watuhumiwa wanne wa uhalifu.
Itaanzishwa kanda maalum ya kipolisi kule Rufiji.
Kamanda wa mkoa mpya wa kipolisi huko Pwani aanza kazi.
Kama kuna uwezekano waweze kutuongezea siku mbili tatu ili tuweze kuendelea na zoezi hili.
TRA kwa furika yalazimika kuongeza wiki 2 za kulipia kodi ya majengo.
Na maandamano yaibuka huko nchini Marekani kupinga utekelezaji wa marufuku ya Rais Trump.
Barabara. Na tuanze na taarifa ya jeshi la polisi Tanzania limewaua watu wanne wanaotuhumiwa kwa wahalifu wakihusishwa na matukio ya mauaji ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika siku za hivi karibuni wilayani Kibiti mkoani Pwani. Jeshi hilo limeshirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, wamekuwa wakiendesha operesheni ya kuwasaka na kuwakamata watu wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji hayo. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Taarifa za mauaji ya Kibiti zimeendelea kutikisa hali ya usalama katika eneo hilo la mkoa wa Pwani. Watu zaidi ya 30 wameripotiwa kuuawa katika matukio mbalimbali, huku sababu hasa za mauaji hayo mpaka sasa hazijajulikana. Taarifa ya polisi inasema usiku wa kuamkia Ijumaa hii leo, polisi walipambana na watu wapatao 6 na kuwajeruhi 4, ambapo baadaye walipoteza maisha wakiwa njiani kuelekea hospitali.
Wale watu walipohisi kwamba walio mbele yao ni askari polisi, walikimbilia pembeni wa barabara na hapo wakaanza kurusha risasi. Askari polisi kwa weledi mkubwa waliamua kujibu mapigo. Lakini katika eneo hili la tukio tumeweza kupata silaha mbili aina ya SMG ambazo tunahisi ndizo zilizokuwa zinatumika katika mauaji haya ya viongozi, watumishi wa serikali, askari polisi pamoja na askari wa mgambo kama nilivyoeleza. Katika kundi lile watu kati ya wawili au watatu wamefanikiwa kukimbia wahalifu hao. Jeshi la polisi tumejipanga ili kuhakikisha kama na wao tunawatia mbaroni ili waweze kukumbana na mkondo wa sheria. Tuseme operation hii toka imeanza tumekuwa na mafanikio makubwa. Tumeweza kuwakamata wahusika ambao wamehusika katika matukio haya, watu ambao wanawasaidia, yani wafadhili wao katika mauaji haya.
Miili ya marehemu hao wanne imehifadhiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Pia jeshi la polisi limeendelea kuwasaka watu wote wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji mkoani Pwani, huku ikiahidi kutoa zawadi kwa yeyote atakayetoa taarifa za kufanikisha kukamatwa kwa wahalifu hao.
Kwa hiyo kama kuna taarifa ambayo mnafikiri iko, mtusaidie. Na nishatangaza ile milioni 10. Mpaka sasa hivi milioni 10 ipo. Sijaona kama sijamzihitaji hizo pesa.
Na katika hatua nyingine, kutokana na mauaji hayo yanayoendelea huko wilayani Kibiti, Wizara ya Mambo ya Ndani kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi wameweka bayana jina la kamanda wa polisi wa mkoa huo wa kipolisi, ikiwa ni moja ya jitihada za kudhibiti vitendo vya uhalifu kwa kulifanya eneo hilo mkoa wa kipolisi. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Polisi nchini Tanzania ambapo leo hii naibu waziri wa mambo ya ndani Injinia Hamadi Masauni amekutana na viongozi waandamizi wa Jeshi la Polisi wakiongozwa na IGP Simon Sirro. Kikubwa ambacho kimeendelea hapa ni kujadili masuala mbalimbali ya kiulinzi na usalama ndani ya nchi kufuatia mauaji yanayoendelea kutokea wilayani Kibiti mkoani Pwani.
Kutaanzishwa kanda maalum ya kipolisi kule Rufiji ambayo tumemteua Onesmo Lyanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi, kwenda kuanzisha hiyo kanda maalum ya kipolisi.
Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma ya polisi karibu kabisa kwa wananchi wa Rufiji. Lakini sambamba na kumteua huyo kiongozi mkubwa mwandamizi, basi wana Rufiji, wana Ikwiriri, wana Kibiti wampe ushirikiano. Maanake bila ushirikiano mambo hayawezi kwenda. Na tatizo la maeneo yale hayawezi kumalizwa na polisi peke yao au vyombo vya dola peke yao. Matatizo ya kule yatamalizwa kwa ushirikiano kati ya vyombo vya dola na wananchi wenyewe. Ninachoamini mimi, na ndio ukweli wenyewe, kwamba wananchi wa maeneo yale wakisema hatutaki uhalifu huu utakwisha.
Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Hamadi Masauni ndiye aliyeitisha mkutano huo wa viongozi waandamizi wa polisi na kukiri kuwa kwa sasa nchi ipo katika changamoto ya matukio ya kihalifu.
Ni kwamba nchi yetu ipo katika changamoto ya matukio ya uhalifu ambayo yanaendelea hasa maeneo ya Kibiti na Mkuranga, Kibiti na Rufiji. Na matukio haya yanapokuwa yanaendelea, na kwa bahati mbaya na waandishi wengi duniani, si peke yenu, sijui hulka hii inatokana na nini, kwamba mnavyoweza kuandika na kuyatangazia yale matukio kwenye vyombo vya habari yanajenga hofu fulani kwa wananchi. Kwa sisi kama serikali hatuwezi tukaacha wananchi wetu wanaingiwa na hofu, tusieleze hali halisi ilivyo. Swala la kumaliza matatizo halifu Kibiti na Mkuranga ni swala ambalo halina mjadala, ni swala lazima, lakini swala ni lini, uharaka wake ndio leo tumechambua baadhi ya mambo na changamoto nyingi zinazokabili, ili tuweze kukaa pamoja sasa kuweza kuzifanyia kazi hatimaye, ili tuweze kuharakisha zoezi hili la kulikamilisha zoezi ambalo kwa uhakika kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sisi tunasimamia haki na uhai wa raia wasiokuwa na hatia. Hii vita lazima tushinde inshallah.
Hata hivyo, jeshi la polisi limesema kwa sasa lipo katika hatua nzuri za kukabiliana na changamoto za kihalifu ambazo zinaendelea kutokea nchini. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Huko mkoani Pwani kwenyewe mpaka sasa watu zaidi ya 37 wakiwamo askari 10 wameuawa na watu wasiojulikana, ambapo hii leo mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo ametembelea na kuzungumza na viongozi wa wilaya ya Kibiti mkoani humo, mazungumzo ambayo hayakufahamika nini ilikuwa juu ya hasa walichokuwa wakikizungumza. Mara baada ya mazungumzo yao, mkuu wa wilaya ya Kibiti Gulam Hussein Shaban Kifu amethibitisha ugeni huo kufika katika ofisi yake na kufanya mazungumzo kwa takriban saa 3 hivi. Jamal Hashim amefika katika ofisi ya mkuu huyo wa wilaya ya Kibiti na hii ni taarifa yake.
Siku chache zilizopita viongozi wawili wa serikali ya mtaa waliuawa katika kijiji cha Mangwi, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani. Majira ya mchana leo katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibiti, mkuu wa majeshi ya Tanzania General Venance Mabeyo ametembelea katika maeneo haya na kufanya ziara katika ofisi hii ya mkuu wa wilaya ya Kibiti, ambapo pamoja na mambo mengine amefanya mazungumzo na mkuu huyu wa wilaya Gulam Hussein Kifu.
Ugeni uliofika hapa alikuja kunitembelea mkuu wa majeshi ya Tanzania CDF. Hakuja tupange isipokuwa amepita kunisalimia mimi pamoja na kamati ya ulinzi na usalama hapa. Kwa hiyo yeye akiwa na katika msafara wake ameona anapita hapa, basi ngoja nipite nimsalimie mkuu wa wilaya. Na nashukuru kwamba amefika na mmewaona wametoka katika ofisi yangu. Kwanza matukio haya yanashughulikiwa zaidi na jeshi la polisi. Jeshi la polisi ndio hasa wanashughulika na masuala ya uhalifu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni sisi kushirikiana na wananchi, wananchi washirikiane na serikali yao kuhakikisha kwamba wahalifu wanatambulika na hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yao.
Katika kijiji hiki cha Mangwi, wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani, usiku wa Jumanne yalitokea mauaji ya watu wawili, ambapo nilifika ili kufahamu ni nini hasa sababu ya mauaji hayo.
Kuna frustration, kuna misunderstanding, kuna mambo yasiyofahamika. Watu wengine wanafikiri labda hizi ni chuki za kidini, na wengine wanasema pengine ni chuki za kisiasa, na wengine wanasema watu wanakasirishwa na hali ngumu ya maisha, Na wengine wamevuka na kusema kwamba maybe siwezi kueleza mengi kwa sababu tunaambiwa to keep cool. Tunapoeleza mengi inaonekana wewe unafahamu kinachoendelea, lakini kwa kweli hakuna mwananchi anayefahamu kikundi hiki ni kikundi watu binafsi wawili watatu au la.
Matukio ambayo yanajitokeza katika maeneo haya mkoa wa Pwani bado yanaendelea kuwatia hofu wananchi, lakini viongozi wanaendelea kusisitiza kwamba waendelee kutoa ushirikiano ili kuwabaini watu hao ambao wanafanya mauaji na kukimbilia maeneo ambayo yasiyojulikana. Kutoka hapa eneo la Kibiti mkoa wa Pwani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Wakati hali ikiwa hivyo mkoani Pwani, serikali imesema inaendelea kuchunguza endapo matukio ya mauaji yanayotokea katika maeneo hayo yana msukumo wa kisiasa na kuonya wanasiasa kuchunga ndimi zao. Tumezungumza na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba huko bungeni mjini Dodoma.
Unapokuwa unatafuta mtu kwa identity, kwa kutambulika kwake kwenye nafasi ya siasa, moja kwa moja unaona kwamba kuna kamzizi ka siasa. Lakini kauli zao wakasema litaenea na maeneo mengine, na katika kipindi wakati wanasema linaenea, tayari tulishaona nyumba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Hai akiwa amechomewa moto na yeye pia kujeruhiwa. Kwa hiyo kulikuwepo na jambo la kuunganisha kwamba kumbe wenzetu wanaosema hili linaendelea na hali ambayo imekuwa ikitokea, tuna jambo ambalo wanaweza wakatusaidia. Kwa nilitoa tahadhari na nilitoa onyo kwamba watu wanapoongea mambo wawe wanajua yapi ni ya siasa na yapi sio ya siasa. Kuna mambo unaweza ukaongea ukidhani unaongea kisiasa, lakini we take seriously kwa sababu pale tunapoongelea jambo hili tunaongelea maisha ya watu na maisha yamekuwa yakipotea, na si jambo la kufurahia kusema kwamba linaweza likasambaa na eneo lingine.
Kadhalika, Waziri Mwigulu amezungumzia dhamira ya serikali katika kukomesha uhalifu.
Watu wanapima kwa matukio, lakini sisi hatupimi kwa matukio. Tunapima kwa kuhakikisha tunakomesha uhalifu wote. Tutashughulika na mmoja mmoja na kote walikokimbilia tutawapata na lazima tutafikisha katika mkono wa sheria. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatoa rai kwa watu wetu waendelee kutoa ushirikiano na kuchukua tahadhari, lakini tunawahakikishia kwamba kazi kubwa sana inaendelea na tutahakikisha kwamba tunashughulika na mmoja mmoja popote pale alipo kuweza kuhakikisha kwamba tunakomesha uhalifu huo.
Naam, tutarejea baada ya muda mfupi. Mimi ni Baruan Muhuza, mwenzangu ni Fatma Almas Nyangasa. Kambi rasmi ya upinzani bungeni wapingana na katazo la kuuza mahindi nje ya nchi. Na serikali za Tanzania na Norway za saini makubaliano ya kushirikiana zaidi.
Katika kuadhimisha wiki ya utumishi wa umma kwa mwaka 2017 ambayo itaadhimishwa kuanzia tarehe 16 hadi 23 Juni 2017, PSPF inawajulisha wanachama wake na Watanzania wote kwa ujumla kwamba wakati wa maadhimisho hayo mfuko utatekeleza yafuatayo kwa lengo la kuboresha zaidi huduma kwa wateja, ikiwa ni pamoja na kuongeza saa moja zaidi ya kutoa huduma kwa wateja, ambapo huduma itatolewa hadi saa 10 jioni badala ya saa 9 alasiri. Mfuko utatoa huduma siku ya Jumamosi, Juni 18, 2017 kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana. Huduma hizo zitatolewa katika ofisi za PSPF nchi nzima. Kauli mbiu: kuimarisha ushirikiano wa jamii katika utoaji huduma, vijana washirikishwe kuleta mabadiliko barani Afrika. Imetolewa na Mkurugenzi Mkuu PSPF.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Malti ya kwanza ya asili inakuja kwenye ladha tofauti. Azam Malt Pineapple, Azam Malt Apple Azam Malt Coffee. Azam Malt, furaha halisi, ladha ya kweli. Bidhaa bora kutoka Bakhresa.
Tumerejea tena na mara hii hebu tupate taarifa ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambayo imeongeza wiki mbili za muda wa kulipia bila adhabu kodi ya majengo kwa mwaka fedha wa 2016/17. Taarifa iliyotumwa kwenye chumba chetu cha habari na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo imesema watakaoshindwa kufanya hivyo baada ya muda huo ulioongezwa watalipa kwa adhabu. Kabla ya kuongezwa kwa muda, kamati ya ulipaji kodi ya majengo ilikuwa ni leo Juni 30, ambapo maeneo mbalimbali nchini yameshuhudia misururu ya wananchi wakitaka kufanya malipo. Innocent Alois anatupa hali halisi ilivyokuwa mjini Mwanza.
Hapa ni viunga vya mamlaka ya mapato TRA mkoa wa Mwanza, na huu ni umati wa wamiliki wa nyumba wakitafuta njia ya kujinusuru na adhabu ya ucheleweshaji wa kulipa kodi ya jengo ambayo kilele chake ni hii Juni 30. Haya ni majira ya mchana. Idadi ya watu nje ya ofisi hizi unaleta hofu kwa walipa kodi ambao wengi wao wamedamka alfajiri ili kuwahi foleni.
Muda niliotoka ni saa 12 alfajiri, niko hapa na mpaka dakika hii sijahudumiwa na sijui kama nitahudumiwa.
Na foleni yenyewe imekuwa ya shida. Sasa tumekuwa tukiingia getini kwa mabavu, kwa mabavu.
Watu hatuangaliani, yani tunakandamizwa, tunasukumana, hawaangalii mzee, hawaangalii kijana, hawaangalii mtoto.
Matarajio ya walipa kodi hawa ni kuona kikombe cha adhabu ya ucheleweshaji kinaoepuka kwa mamlaka hiyo kuongeza siku ili kuhakikisha kila mdaiwa anapata nafasi ya kulipa deni lake.
Wangetenga sehemu tofauti ya wazee peke yao, walemavu peke yao na vijana nao pia peke yao.
Wana wafanyakazi wengi wa TRA wangegawanyisha watu wa mjini, wangeweka kati hapa na wengine kama Pasiansi kule wangeweka kituo kingine.
Kama kuna uwezekano waweze kutuongezea siku mbili tatu ili tuweze kuendelea na zoezi hili.
Azam News inafanikiwa kumpata meneja wa mamlaka ya mapato mkoani hapa Ernest Dunde, ambaye pamoja na mambo mengine amewatoa hofu wananchi kukamilisha zoezi hilo kabla ya siku haijamalizika.
Ikiwa ni saa 4 usiku, ikiwa ni saa 6, ikiwa ni saa 7 usiku, tunahakikisha wananchi wetu waliojitokeza leo kuja kulipia majengo wanalipa. Tumeongeza viwango vya mashine za kutoa huduma hizi kwa sasa.
Aidha, katika kuhakikisha hali hii haijirudii katika siku zijazo, mamlaka ya mapato mkoani hapa imeandaa mpango utakaorahisisha ukusanyaji wa kodi mbalimbali.
Tutafungua centers zingine za malipo, moja kule Buzuruga, lakini pia nyingine eneo la Nyegezi. Nadhani hili litafanya tutawanye huduma zetu, lakini pia tuwe karibu na wateja wetu.
Hii ni mara ya kwanza kwa mamlaka ya mapato nchini TRA kukusanya kodi ya majengo ambayo awali ilikuwa inakusanywa na ofisi za wakurugenzi wa halmashauri. Innocent Alois, Azam News.
Katika ukurasa wetu wa Facebook tumekuuliza, je, zoezi la ulipaji wa kodi ya majengo limeenda vipi katika eneo ambalo huko? Na tayari tumepata maoni yako. Xavier Sunday wa Makambako unasema kwa upande wa huko kwenu imekuwa kazi kweli kweli, kwani wahudumu ni wachache na watu mpo wengi sana. Margaret Rogers Msokelo wa Kitunda, Dar es Salaam anasema elimu inahitajika kuelimisha wananchi, maana wapo ambao hawaelewi kabisa kinachoendelea. Haji Msofe wa Bagamoyo anasema ninaona huku kila mtu anaendelea na mambo yake. Ninahisi kwa kuwa asilimia kubwa huku ni nyumba za nyasi na ni vijijini mno. Kwa upande wake Bakari Hamisi Mnalaga wa Pasua kule Moshi anasema katika eneo letu watu walijaa sana ofisi za kulipia malipo, lakini Watanzania tunapaswa kujifunza kitu, sio siku ya mwisho ndio tunajitokeza. Tujitahidi kulipia huduma kwa wakati. Hao ni wale ambao mmetuma maoni yenu kupitia ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia tuangalie katika kurasa nyingine, katika kurasa mbalimbali za Twitter, ambapo nianze na ukurasa wa Azam TV.
Wenyewe wametoa taarifa inayosema Norway yaiahidi Tanzania kuwekeza kwenye miradi mikubwa ikiwemo uzalishaji wa umeme, kuchakata gesi na kuzalisha mbolea. Ni taarifa ambayo inaenda sambamba na picha hapa ikimwonyesha Rais Magufuli akiwa na mgeni wake Ikulu leo jijini Dar es Salaam kutoka huko Norway baada ya mazungumzo yao. Lakini Lawrence Masha, huyu ni waziri wa zamani, yeye akisema tumsaidie rais na nia yake njema ya kurekebisha sheria ya madini. Tumesoma, tunaelewa, naomba tumpatie ushauri sahihi ili Tanzania ifanikiwe. Ndio ujumbe ambao umeandika katika ukurasa wake wa Twitter Lawrence Masha. Zitto Kabwe Ruyangwa, yeye kwa upande wake mbunge huyu wa Kigoma mjini anasema kwenye sekta ya madini hakuna uwekezaji, kuna uvunaji. Ukielewa dhana hizi vizuri hautasumbuliwa na miswada inayopendekezwa. Ni Zitto Kabwe ambapo ameandika katika ukurasa wake wa Twitter hii leo. Tumalize na kibonzo hichi hapa. Kinasema ukiona picha ambayo inajieleza kabisa hapo, lakini inasema ile 10,000 unaonidai twende nikakupe kiwanja changu kwa roho nyeupe, lakini akimsukuma mtu kuelekea Kibiti, we alafu wewe anayesukuma anasema we sikudai tena. Haya ni jinsi gani watu wanaogopa kuelekea tukio hilo kutokana na matukio ambayo yanaendelea huko hivi sasa. Baran.
Asante Fatma. Kumekuwa na jokes mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na masuala ya huko Kibiti, na hali hiyo isiwatishe sana ndugu zetu mlioko huko. Vikao vya kamati za bunge vimeanza hii leo bungeni mjini Dodoma kwa lengo la kujadili na kuboresha mapendekezo yaliyopo kwenye miswada mitatu ya sheria inayolenga kuweka masharti hasi kwenye mikataba inayohusu rasilimali za nchi. Miongoni mwa kamati za bunge zinazokutana ni pamoja na ile ya kamati ya nishati na madini, katiba na sheria, ardhi, maliasili na mazingira, pamoja na kamati ya sheria ndogo. Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi akisoma maelezo ya awali ya mswada mojawapo amewataka wabunge kuwa makini na rasilimali za nchi.
Unapozungumzia madini, ukiyachimba yamekwenda, hayaoti tena. Ukizungumzia gesi, ukiichimba ukiichukua imekwenda, haiongezeki tena. Ndiyo maana ya wajibu wa intergenerational equity, kwamba ni mali ambayo leo ikiondoka imekwenda.
Aidha, amesema miswada hiyo imezingatia mahitaji ya sasa ya sheria za ndani na zile za kimataifa.
Haya yote mnayoona katika mswada huu yamezingatia maazimio haya, yamezingatia chata hayo, lakini yamezingatia mambo hayo makuu matano chini ya dhana hii ya permanent sovereignty over natural resources ambayo yamekubaliwa na maazimio mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa wabunge wote, tunaleta kitu mbele yenu ambacho kina miguu, kina mashiko katika pia sheria za kimataifa. Naona msingi wa kwanza, muhimili wa kwanza, katiba yetu. Na tunaposema katiba yetu, wananchi. Lakini msingi wa pili, sheria za kimataifa. Kwa hiyo hatuendi kinyume na katiba yetu na hatuendi nje ya misingi ya sheria za kimataifa.
Waziri Kabudi pia amewataka, kumradhi, amezungumzia msingi wa vipengele vya miswada hiyo.
Mswada huu unakusudia kuweka masharti yatakayohakikisha kwamba hatua yoyote inayochukuliwa kuhusu uwekezaji wa rasilimali za taifa inatambua na kuzingatia haki ya Jamhuri ya Muungano kama taifa huru lenye mamlaka istiklali, kama hilo baadaye litakubalika, kusimamia na kutumia rasilimali zake kwa maslahi ya taifa na wananchi wake. Kwa hiyo hatua zinazopendekezwa katika mswada huu zinalenga kulinda mali na rasilimali za taifa na kuondoa aina yoyote ya upotevu au ubadhirifu wa rasilimali za nchi.
Kwa karibu siku tatu hivi wabunge watapata fursa ya kupitia miswada hiyo. Na hapa studio nipo na mgeni Jebra Kambole, yeye ni mwanasheria huyu wa kujitegemea, ni wakili wa kujitegemea. Umefuatilia kwa makini bila shaka miswada hii ambayo tayari imewasilishwa kwenye bunge, na kwa kuwa wewe ni mwanasheria, Unalichukulia vipi swala la miswada hii mitatu ya mabadiliko na utungwaji wa sheria zenyewe za maliasili za nchi ikiwamo madini?
Nashukuru sana. Ni kwamba sheria hizi ni sheria ambazo zimeletwa chini ya hati ya dharura, na mimi nazichukulia kama hatua nzuri katika kufikia katika kuitekeleza matakwa ya katiba yetu ambayo tunayo mpaka sasa, kwa sababu utaona sheria zote ambazo zimetungwa, kwa mfano hii miswada miwili, huu mswada wa kwanza ambao ni mapitio ya majadiliano ya kuhusu masharti hasi katika mikataba ambayo ya madini ambayo imeshaingiwa, lakini pia mswada wa sheria inahusiana na umiliki wa rasilimali kwa wananchi ambao misingi yake imewekwa katika ibara ya 27 ya katiba. Ni miswada mizuri na asasi za kiraia na watu wengine wanatakiwa sasa kuanzia hapa tujitahidi katika kufanya kuziboresha. Hata kama zimeletwa chini ya hati ya dharura, hatuwezi kuzisusa au tukaziacha zimeletwa chini ya hati ya dharura. Lazima kwa udharura huu tuuchukulie kuhakikisha kwamba tunachangia maoni yake, lakini ni hatua mojawapo ambayo ni nzuri zaidi.
Jebra, kwa wakati hivyo hivyo ukiangalia hiyo mikataba unaiona itakidhi kwa kiwango gani mahitaji ya sasa na hoja zilizopo kulinganisha na mikataba ambayo ipo kwa sasa, kwa maana ya sheria za sasa?
Miswada hii ukiangalia kuna vitu ambavyo lazima watu tuviongeze. Lazima kama kuna sehemu tunaona hapafai tuseme sawa. Kwa mfano mimi changamoto moja hapo ambayo tumeiona, kwa sababu hata sisi wenyewe tuko Tanganyika Law Society, kwa chama cha wanasheria, bado tuna mpaka usiku tunajadili kwamba tunatoa maoni gani. Moja wapo tunaoliona ni kwamba sheria hizi zinaleta kwamba mikataba ile itakuja kupitiwa na bunge, lakini inakuja kupitiwa na bunge baada ya kishakuwa imeshasainiwa na upande wa. Lakini sisi tunashauri kwamba mikataba hii ambayo itaingia kuhusiana na rasilimali ambazo ni za wananchi, kabla serikali haijasaini mikataba, bunge lipitie kwanza. Kwa hiyo bunge lisipitie baada ya mikataba kusainiwa. Kwa hiyo bunge lipitie ndio ikafuate kusainiwa, ili kuepuka uvunjaji wa makubaliano katika mikataba hiyo.
Kuna ambao wanaona kwamba huu mtindo wa hati za dharura upo kisheria, ni wa kawaida, lakini kwenye masuala muhimu na nyeti kama haya yamewahi kuleta malalamiko huko nyuma, miaka 2000, mwaka 2007 ikaja 2012 na hivi karibuni, na hii sasa tena imekuja siku tatu zilizopita. Wanaona kwamba pengine muda hautoshi kujadili kwa kiwango cha uzito wa sheria zenyewe. Wewe unalichukulia vipi?
Ni kweli tunahitaji kujadili sheria tukiwa na muda wa kutosha kwa kuangalia kwa kina, lakini kama endapo zimeletwa chini ya dharura tunafanyeje? Kwa hiyo tunaishauri serikali kwamba kwa wakati mwingine sheria za namna hii lazima tupate muda wa kuzijadili na kuzidadavua na kuangalia katika kona mbalimbali kuhusisha na nchi zingine. Tunapata muda mdogo sana wa kuzijadili. Kama utaona sisi inabidi tusafiri kesho asubuhi kwa ajili ya kutoa maoni Jumapili. Sasa kwa muda huu mfupi kuweza kupekua yote. Hii miswada mingine miwili ni mifupi ambayo unaweza hata siku moja inatosha. Lakini kuna mabadiliko ya sheria za kodi, mabadiliko ya sheria za madini, mabadiliko ya sheria za insurance, yani mambo mengi sana yapo. Lakini ndio maana nitoe rai kwa asasi zingine, kwa huu muda ambao tunasema kwamba hautoshi, tuutumie huu kuweza kurekebisha, kwa sababu nia ambayo ipo kwenye mikataba hii ni nia njema. Kwa hiyo tukiacha ende kama ilivyo, mwisho wa siku tutarudi kule kule ambako tulitoka kupigia kelele.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante Jebra. Ni mwanasheria huyu, wakili wa kujitegemea Jebra Kambole akidadavua masuala hayo ya kisheria. Fahamu kwa Azam TV apps zinapatikana katika Play Store ya Android na App Store ya Apple kama ambavyo unaweza kujionea hapo. App hizi zitakuwa na chaneli 9 za television kwa ajili yako. Sasa maelezo zaidi kuhusiana na Azam TV apps, tafadhali tufuatilie kwa makini kabisa katika vipindi vyetu na utakuwa ukinufaika na mambo yote ambayo unaweza kuyapata kupitia kwenye apps zetu. Fatma.
Wanasema sio kitu cha kukosa.
Sana. Na dunia hii si dunia ya kila kitu kiganjani.
Lazima uwe nayo. Sasa lazima uwe nayo app yako nzuri, unajionea vizuri tena ukiwa na internet nzuri, yani ni raha kabisa.
safi,